Leo nataka nizungumze kundi la watu wanaoitwa sadist. Sadist ni watu ambao wenyewe maisha yao na furaha ya maisha yao ni pale wanapowaona wengine wanaumia, wengine wanapata maumivu, wengine wanateseka. Yaani ikitokea kuna ajali kubwa sana imetokea, huyu sadist cha kwanza anachotaka yeye achukue picha ili aweze kuangalia, au aibe simu au afanye chochote ambacho kitaleta maumivu zaidi. Au akienda hospitali akiona mtu anaumwa, anasema hapa hatuna wiki moja kuanzia sasa, tutakula ubwabwa tu. Yule lazima afe. Hao ndio wanaitwa sadist. Sasa hawa sadist huwa wanatokana na nini? Mara nyingi sadist wana mambo mawili ambayo yanaweza yakasababisha watokee. Jambo la kwanza, utakuta mtu alivyolelewa zamani, alilelewa katika maisha ambayo magumu, aliteswa, alinyanyaswa, aliumizwa, mwingine amebakwa, vitu vyovyote vibaya alishawahi kufanyiwa kwenye utoto wake. Kwa hiyo anapokuwa mkubwa anatafuta ule utoshelevu wa kupata furaha na yeye kuwaona na wengine wanateseka. Kwa hiyo hiyo ni namba moja ambayo inaweza ikasababisha mtu kuwa sadist. Jambo la pili ni sababu za kiroho. Utakuta mtu labda ana mapepo, yale mapepo ndio yanapelekea kutamani wengine waumie, wengine. Kwa hiyo unamkuta mtu huyu kwa sababu anasumbuliwa na hizo nguvu za mapepo, naye anatamani sasa ile roho imemuingia kuona watu wakiumizwa, watu wengine wakipata shida. Mimi naitwa Nabii Deo, namba zangu ziko hapo kwa ajili ya msaada zaidi wa maombezi pamoja na ushauri.